Yapi baada ya kuleta hii barua?
Tuanza tena alafu tukusikie kwenye mic sasa.
Eh? Mimi nachotaka kusema ni tujue tu mategemeo yako ni yapi baada ya kupokelewa kwa hii barua.
Kwanza kabisa alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kwa jina anaitwa Hassan, jina maarufu mzee wa Saluti. Nimeleta barua kama Simba Sports Club walivyotangaza, mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Kwa yote mwenye vigezo alete barua kwa ajili ya fursa hiyo. Na mimi ni mtu wa fursa, nimejipima, nimeona nafaa, natosha na uwezo huo ninao, kwamba elimu ninayo, mpira najua, elimu ya dini ninayo, hofu ya kumwogopa Mungu ninayo, hivyo naweza nikaishi na mtu yeyote na taasisi kwa ujumla. Kingine, jambo hili nilikuwa nataka nilifanye liwe ni la siri kutokana na hii nafasi sio ya kugombea, ni nafasi ya kama ya kazi. Lakini watu wengi hawakupenda hivyo, walinishinikiza wengi, wakasema bwana mzee wa saluti, wewe ni mtu wa watu, wewe ni sauti ya wengi, yaani unavyoongea wewe mmoja ni sauti ya wengi. Hivyo chochote ambacho kinachoendelea inapasa watu wengine wafanye nini? Waelewe maisha jinsi yanavyokuwa, ni maisha tofauti na watu wengine jinsi wanavyokuwa. Mtu unapokuwa maarufu na unapokuwa star, mimi sio star, ni maarufu. Unapokuwa maarufu binafsi, watu ambao wanakufuatilia wanapenda wajue kila kitu ambacho ngazi yoyote unayoenda. Kwa hiyo nikaamua na nyie mlivyonitaka, mlivyoniomba kwamba naomba tukuwasindikize. Bila shaka tumeongozana pamoja, mmeona nimepeleka barua yangu, nimeuliza utaratibu wote kwa ujumla umekaaje nini, kila kitu nadhani kimeenda vema, nimekusanya barua. Kwa hiyo tunasikiliza hatima ya huko kutokana na jinsi ambavyo watavyokuwa wameamua. Mategemeo yangu ni yapi? Hakuna ajuaye siku ya kesho, hata mtunzi wa kalenda, ila maandiko yanasema tunaishi kwa imani. Kwa hiyo imani yangu kubwa pale nitaposhirikiana na watu wenzangu ambao niliwakuta, nitaposhirikiana nao vizuri, bila shaka nadhani tutafanikiwa. Hivyo uongozi ni mfumo wa kujifunza pia ndani yake. Kwa hiyo hapo kutakuwa kuna masinia na majunia, nitajifunza kwa wengine humo, pia nitapata manufaa. Kwa hiyo nitatoa chochote, elimu niliyopata, elimu ya mtaani, elimu ya darasani, uzoefu na kazi mbalimbali ambazo ninazofanya na mazingira kwa ujumla. Nitatoa ushirikiano wote, na pia nitapokea kwa wengine ambao walionitangulia, nitakubali kujifunza, kufunzwa. Hicho ndiyo kitu kikubwa. Lakini niwakumbushe, hii ni nafasi ya uongozi. Uongozi si position, uongozi ni contribution. Yani unachangia nini kwa kile kitu ambacho ulichokiomba. Nitachangia nini? Nitachangia mambo mbalimbali. Cha kwanza, nina nguvu kiushawishi. Mpaka sasa hivi wanasema sisi ni washabiki wa nini? Wenye mvuto. Kwa hiyo nina nguvu kiushawishi, naweza, hii imelenga zaidi kwa mashabiki na wanachama. Nitawashawishi watu wa mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania kulingana na muktadha husika, kulingana na jinsi ambavyo nitavyopangiwa na position inavyonieleza. Kwa hiyo watu waniombee, waweke imani wa jambo hili kwamba together we can, pamoja tunaweza. Karibu.
Kwa mara ya kwanza ulisema ulishawahi kuja kuleta barua lakini haukufanikiwa. Hii ni mara ya pili. Una kitu gani ambacho umejipanga ili kuhakikisha nafasi hii unaipata?
Barua nimesha tuma mara nyingi tu, lakini kwa taasisi kama taasisi ya Simba Sports Club ni mara ya pili katika ngazi ya nani. Ngazi ya kwanza ilikuwa ni ujumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club katika uchaguzi, lakini sikufanikiwa. Na katika uongozi huwa sihesabu kilicho, yani nilichokosa, na hesabu nimeacha legacy gani, na legacy na lesson tosha. Watu walivyosikia wakaanza kuamka, wakasema kumbe inawezekana. Wewe tulikuwa tukikuona kwenye jukwaa unashangilia, unashabikia, unapiga saluti, kumbe na mambo haya yamo. Kwa hiyo naweza nikasema hizi nafasi zimewekwa kwa ajili ya watu kugombea na watu wenyewe ni sisi. Kwa hiyo utaratibu ambapo vigezo kama vinakubalika, una vigezo tosha, basi inabidi ufanye nini? Uonyeshe. Mara kwanza sikufanikiwa, nimekuja mara pili, yawezekana nikafanikiwa. Hakuna ajuaye siku ya kesho hata mtunzi wa kalenda. Na hata kama nisipofanikiwa, inaonekana bado Kuna legacy fulani kwa vijana, kwa mashabiki. Mashabiki sio tu kukaa tu jukwani, hapana. Wewe unapiga kelele, unaongea vitu mbalimbali nini nini, zinapotoka nafasi za hivi, ukijipima ukiona unaweza, njoo turumbane humu humu ndani kwamba huku kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, usiwe unapiga kelele nje. Kwa hiyo mara kwanza sikubahatikiwa, sikufanikiwa, na ilionekana bado yawezekana nikawa bado ni mchanga. Hata sasa hivi yawezekana bado ni mchanga, lakini na mfumo mmoja unasema never give up, sijakata tamaa, tutaendelea. Na hii yote ni kwa ajili ya kuijenga taasisi, kujenga uongozi ili tuende katika nchi ya ahadi, ndugu yangu.
Toa neno kwa watu ambao upo nao katika sehemu hii ya kupata hiyo nafasi.
Neno kwamba wazungu wanasema if you think you can do better than someone, just do it. If you think you can do better than someone, just do it. Kama unafikiri unaweza ukafanya vizuri kuliko mtu mwingine, basi fanya. Yaani ukiona kwamba fulani hatoshi, mimi ninaweza, basi fanya. Lakini leo sipo kuzungumzia nani hatoshi, ila nipo kwa kuona kwamba hii nafasi naiweza, basi fanya. Kwa hiyo nawaambia Watanzania vijana, kama kuna nafasi kama hizi, na si kwenye taasisi tu, hata kwenye siasa, dini, nini, kama una uwezo na unaona nafasi unaiweza, ukijipima unatosha, basi chukua hiyo nafasi. When you see the opportunity you must take it or grab it. Kwa hiyo naweza nikasema vijana tusiogope, tusikate tamaa, haya ni mapambano. Kwa hiyo na aluta continue, mapambano bado yanaendelea.
Nikupongeze kwa hiyo Atolocho.
Basi shukrani sana kwa wewe umevyoona, unipongeze. Na wazungu wanasema you have to appreciate of what people they are doing, na watu wengi hili. Kwa hiyo ndio maana kwa nini nakwambia mzee wa salute ni mmoja, lakini kuna watu wengi nyuma yake. Ina maana mimi ni sauti ya wengi. Kwa hiyo yawezekana kupitia media hizi Mawengi TV na TV nyingine wameona kabisa, mtu ataiona ataona, kumbe linawezekana, huyu tunakuwa naye kila siku jukwaani pale kwenye kuangalia mpira, kwenye kusupport team, kumbe inawezekana. Basi nadhani hii nitakuwa nimewashtua na vijana wengine kushtuka na kujua kwamba basi na mimi hii ni nafasi yangu. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.